Naam, na leo tunaingia ndani kabisa ya taarifa nzito zinazoendelea baada ya mechi kati ya Taifa Stars ya Tanzania na Nigeria, ambapo uwanjani iliisha kwa Tanzania kupoteza game 1-0 wakifungwa na Nigeria. Sasa tetesi ambazo zinavuma ni kwamba Tanzania wanaweza wakapewa pointi zote tatu, na nini sababu, yote yameelezwa ndani ya hii video ya Tubone Media. So endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho utaelewa, na nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media, vitu ambavyo vina trend kwenye habari za soka, michezo na burudani. Na baada ya mechi hiyo zimeibuka taarifa nzito zinazodaiwa kutoka kwenye vyanzo vya soka barani Afrika vikielezwa kuwa Taifa Stars huenda akapewa pointi 3 mezani, huko Nigeria wakipigwa faini kali kutokana na madai ya kuvunja kanuni za mashindano ya AFCON. Nigeria ni timu ambayo inatoka Nigeria ambayo inaokutanisha mastaa wengi kama Victor Osimhen, ambapo imekabiliwa na kosa la kuchezesha mchezaji asiyekuwa halali na kupigwa faini. Na imekuwaje? Hapa Tubone Media tutakufafanulia zaidi. Na uwanjani Taifa Stars walionyesha nidhamu ya hali ya juu kabisa. Kama uliangalia mechi, Taifa Stars walionyesha mapambano ya juu kabisa, ambapo iliwapelekea kupata goli moja kwenye timu ya Nigeria, ambayo timu imesheheni mastaa wengi sana ambao Victor Osimhen, Ademola Lookman, lakini Taifa Stars walionyesha ubabe na waliweza kupata goli moja. Na taarifa zinazodaiwa ni kubwa zinazungumziwa Nigeria kutumia mchezaji asiyekuwa na sifa halali. Inadaiwa mchezaji huyo huenda alikuwa na kosa la kwanza, adhabu iliyokuwa haijaisha. Hilo ni kosa la kwanza, lakini kosa lingine alikuwa hajasajiliwa ipasavyo kikanuni, na kosa lingine la tatu alikuwa amekiuka masharti ya mashindano. Na kwa mujibu wa kanuni za CAF na FIFA, kosa la aina hii alisamehewi. Timu ikitumia mchezaji asiyekuwa halali inanyang'anywa pointi zote za ushindi mezani bila kujali alicheza vipi akiwa uwanjani. Na hii ndiyo hoja nzito ambayo inadaiwa kushikiliwa kwa upande wa Tanzania. Lakini sio hilo pekee. Baada ya mechi palikuwa na madai ya tabia zisizokuwa za kiungwana kwa upande wa Nigeria, ikiwemo malalamiko makali kwa waamuzi, lugha isiyokabilika kutoka kwa benchi la ufundi la Nigeria na presha kwa maafisa wa michezo. CAF wanakuwa wakali sana ikifikia suala la nidhamu na heshima kwa waamuzi. Hata timu kubwa kabisa barani Afrika inaweza kuadhibiwa kwa faini kali na kunyang'anywa pointi 3. Na aidha taarifa hizi zimekuwa zikielezwa na changamoto za kiusalama uwanjani, ikiwa mashabiki walivuka maeneo yasiyoruhusiwa na udhibiti hafifu wa mazingira ya mechi. Kwa kanuni, mwenyeji huwa anawajibika moja kwa moja kwa usalama bila kisingizio, na mwenyeji wa mashindano ni mwenyeji wa mchezo wa jana alikuwa ni Nigeria, na adhabu zake zinaweza kuwa, baada ya hivyo vitu kutokea, adhabu zake zinaweza kuwa ni faini kubwa au onyo kali au kunyang'anywa pointi zote mezani. Sasa Nigeria yupo hatarini kwa hivi vyote, kwa faini kubwa na kunyang'anywa pointi zote mezani. Tofauti za kelele za mitandaoni, kinachopewa uzito ni baada ya kwamba Taifa Stars waliwasilisha malalamiko rasmi kwa maandishi ndani ya muda unaoruhusiwa kisheria, na malalamiko hayo yaliambatanishwa na vielelezo vya video, ripoti za waamuzi na hoja za kisheria. Na hii inafanya kesi ya Tanzania kusikilizwa rasmi ikiwa kwa hisia wala presha za mashabiki. Na kwa sasa madai yamethibitishwa na shirikisho. Tanzania wanapewa pointi 3 mezani na Nigeria wananyang'anywa ushindi wao, na Nigeria wanapigwa faini ambayo bado mpaka saizi haijajulikana. Sasa kama unataka ujue ni faini gani, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote kiundani, na nikukumbushe tu kama wewe ni mgeni, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.